Wakati serikali ikiendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo ile ya Standard Gauge na Stiegler's Gorge, Watanzania wameaswa kudumisha amani, mshikamano na kuwaombea viongozi wakuu wa serikali na taifa kwa ujumla ili waweze kufikia malengo yao yaliyopangwa.
Miradi yote, mipango yote walionayo, e Bwana, wanakuhitaji wewe. Wewe ndio unaweza kuwapa akili na ufahamu na hekima.
Rai hii inatolewa jijini Arusha katika kongamano maalumu la mwaka la kuiombea dunia na nchi lililoandaliwa na huduma ya Redio Safina jijini hapa, ambapo maelfu ya wakazi wa jiji la Arusha na vitongoji vyake wanakutana pamoja na kufanya maombi maalumu ya kuiombea nchi pamoja na viongozi wakuu wanaoiongoza.
Tunamleta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli mbele ya kiti chako, tunamsogeza mbele ya madhabahu ya mbinguni. Ninamleta na makamu wa rais, e Bwana Samia Suluhu mbele zako. Tunaomba e Bwana ukatende, uwatetee Bwana, umewaita Mungu ili waweze kusimama.
Kongamano hili ambalo lilifunguliwa rasmi na mkurugenzi mkuu wa huduma ya Redio Safina Dr. Daniel Lema, ambaye aliwakumbusha Watanzania kuwa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ni muhimu Watanzania wote wakatafakari uwepo na uwezo wa Mungu katika kufanikisha mambo mbalimbali katika mustakabali mzima wa kujenga nchi, huku viongozi wengine wa nchi, mikoa na wilaya nao wakipewa baraka.
Tunamleta Waziri Mkuu e Bwana Kassim Majaliwa na baraza lote la mawaziri na manaibu wote e Bwana, tunawasogeza kwako. Mungu wapiganie, Baba wabariki, wape uwezo kutenda, wakuu wa mikoa wote, bila kumsahau mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo e Bwana, tunamleta kwako Yesu, tunamleta kwako Bwana, ukampiganie, ukamtetee, ukamwinue.
Pamoja na kuliombea taifa na viongozi wake, kongamano hilo pia liliombea shida za watu mbalimbali binafsi ili waweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa kila siku wa taifa. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.